Je, huwaoni wale walio ambiwa, izuieni mikono yenu na mshike sala na mtoe zaka? Na walipo amrishwa kupigana, mara kundi moja kati yao liliwaogopa watu kama kumwogopa Mwenyezi Mungu au kwa hofu kubwa zaidi. Na wakasema, Mola mlezi wetu, kwa nini umetuamrisha kupigana? Laiti ungetuakhirishia kiasi ya muda kidogo hivi. Sema, starehe ya dunia ni ndogo na akhera ni bora zaidi kwa mwenye kuchamngu. Wala hamtadhulumiwa hata uzi wa kokwa ya tende. Popote mlipo mauti yatakufikieni, na hata mkiwa katika ngome zilizo na nguvu. Na likiwafikilia jema wanasema, hili limetoka kwa Mwenyezi Mungu, na likiwafikilia ovu wanasema, hili limetoka kwako wewe. Sema, yote yanatokana na Mwenyezi Mungu. Basi wana nini watu hawa hata hawakaribii kufahamu maneno? Jema lililokufikia limetokana na Mwenyezi Mungu, na ovu lililokusibu linatokana na nafsi yako. Nasi tumekutuma kwa watu uwe ni mtume, na Mwenyezi Mungu ni shahidi wa kutosha. Mwenye kumtii mtume, na Mwenyezi Mungu anayeandika yote hayo wanayoyapangia njama za usiku. Basi waachilie mbali na umtegemee Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu ni mtegemewa wa kutosha. Hebu hawaizingatii hii Qur'an? Na lau kuwa imetoka kwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu, bila shaka wangelikuta ndani yake hitilafu nyingi. Na linapowafikia jambo lolote lilohusu amani au la kitisho, wao hulitangaza. Na lau kuwa wangelilipeleka kwa mtume na kwa wenye mamlaka kati yao, wale wanaochunguza wangelilijua. Na lau kuwa si fadhila Mwenyezi Mungu juu yenu na rehema yake, mngelimfuata sheitani ila wachache wenu tu. Basi pigana katika njia ya Mwenyezi Mungu, ukalifishwi ila nafsi yako tu. Na wahimize waumini, huenda Mwenyezi Mungu akayazuia mashambulio ya waliokufuru. Na Mwenyezi Mungu ndiye mkali zaidi wa kushambulia na mkali zaidi wa kuadhibu. Mwenye kusaidia msaada mwema ana fungu lake katika hayo, na mwenye kusaidia msaada mwovu naye ana sehemu yake katika hayo. Na hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye uweza na ujuzi juu ya kila kitu. Na mnapoamkiwa kwa maamkio yoyote, basi nanyi itikieni kwa yaliyo bora kuliko hayo, au rejesheni hayo hayo. Hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye kuhesabu kila kitu. Mwenyezi Mungu hapana Mungu isipokuwa yeye. Kwa yakini atakukusanyeni siku ya Kiyama. Halina shaka hilo. Na ni nani msema kweli kuliko Mwenyezi Mungu?